Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata, sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasaidia hawa watu at least wawache, wapunguze kulala, wapunguze mambo ya weight, ndio at least wafikirie pengine wakapata agenda kidogo tupate kushindana. For now they don't have any agenda. Ama mnasemaje? Wangwana wa Busia, mnasema tuendelee pamoja? Tupange mambo ya maendeleo. Hebu wale wanasema tupange maendeleo, nione tupange maendeleo, tupange maendeleo. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na
Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane hawa watu, ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Hii madharau na Rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachie hawa watu. Hao ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term. Hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term, na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Halafu unakuja kutulecture hapa Wacha.
Hoye! Wenzangu wamezungumza maneno mengi na ni ya ukweli. Hata hiyo ingine wamesema, badala ya watu kusema ya kwamba unatusiwa, umeambiwa sijui nini. Wewe Gachagua, tuambie uliua ama hukuua, ni ukweli ama si ukweli? Wacha kusema oh, unatusiwa nini nini. Wewe Eugene, sema uko na bibi ama huna bibi. Wacha kutusumbua sumbua ya kwamba oh, nimetusiwa sina boma. Uko nayo ama hauna? I mean, very simple. Hata hiyo mwingine, kama mimi leo ukiniambia mimi nimekuwa mkonde, nijue nimekonda ama sijanona. Hiyo si matusi, ni kuambiwa ukweli vile yuko. Kama mimi nimekonda ni sawa, yule mwingine amenona ni sawa, na yule mwingine kama ana bibi ni sawa. Hiyo si matusi, ni kuambiana ukweli. Kama ninakula sana ni sawa, kama nisilali ni sawa. Maisha iko namna hiyo. Kwa hayo mengi na machache, wacha nikaribishe viongozi wote.